Mimi sikumshauri lolote, lakini aliniambia, mzee, naweza nikajenga msikiti kule nini, kwa sababu eneo lile hakuna hata msikiti, msikiti uko mbali maduka mawili. Nikasema la, utafanya jambo la maana mwanangu kama ukijenga msikiti. Basi kweli siku mbili tatu naona anaanza kuchukua mafundi na nini na wapimaji ramani na nini, ndio msikiti huu unaoona hapa tumekaa.
Msikiti una kama wiki toka umezinduliwa, labda umegharimu kiasi gani, labda unafahamu?
Kwa kweli siwezi kujua umegharimu kiasi gani, Mungu amjalie.
Uliwahi kuhisi anaweza kana kuwa na mawazo kama haya ya kujenga msikiti?
Wala sikuwa nayo.
Alikushangaza alipokuja kuambia anajenga msikiti pale?
Mimi mwenyewe ndio nilimpa go ahead aliponiambia kwamba baba nataka kujenga msikiti kule. Mimi mwenyewe nilimpa, mwanangu utafanya jambo la busara, jenga msikiti ili watu waswali na unajiwekea kwa Mungu kwamba unamjua Mungu. Kwa hivyo pale watu watakuwa na swali kila siku kumwabudu Mwenyezi Mungu, kitu ambacho ni cha busara sana. Amekwenda mara mbili hija ya Umra kule Maka, bwana mara mbili amekwenda. Kwa hiyo sisi wenyewe nilikuwa naongea juzi hapa wakati tunazindua huu msikiti, sisi wenyewe kusema ule ukweli ni ukoo wa mashehe, ukoo Samatta Pazi ni ukoo wa mashehe. Kuna Mbwana Samatta mmoja kazikwa Bagamoyo. Huyo Mbwana Samatta amemzaa Saidi, Saidi akampa jina la mtoto wake mzee Saidi Mbwana. Sasa na mimi nimempa Mbwana. Yuko Mbwana mwingine kazikwa Kimanzichana, wako Mbwana Samatta wawili, mmoja kazikwa Bagamoyo, yeye aliwahi kujenga msikiti huyo Mbwana. Sasa naona harufu ile ndio imekuja na yeye huyo kajenga msikiti huu. Lakini huyo mzee Mbwana Samatta wa kwanza kabisa alijenga msikiti, na huyo Mbwana Samatta wa pili yeye alikuwa shehe tu, kazikwa Kimanzichana. Kwa hiyo na Mbwana Samatta huyu naye kachukua ile harufu kafanya kitu cha maana sana, kitu kikubwa mpaka watu wanaoonea gele msikiti huu ungekwenda kujengwa Kariakoo ili hata wageni wakija waone kweli kuna watu wanamthamini Mungu. Anapoabudiwa Mungu panakuwa pazuri namna hii. Huu umepewa jina la El Masjid Samatta, ingawa haijaandikwa kule, lakini utakuja kuandikwa kwa sababu ndio umezinduliwa Ijumaa tu. Umepewa jina la El Masjid Samatta. Na wako viongozi, mmoja umemwona hapa wa msikiti, wameshaunda kabisa kamati ya kuendesha msikiti. Na mimi nikiwa ndio msimamizi mkuu wa msikiti huu. Kuna Asbuna huyu msaidizi wangu, kuna Shem, imamu msaidizi wake, katibu bwana fedha na wajumbe kama watatu wane wa kuendesha msikiti huu. Kwa hivyo kila kitu hapa kimeshakamilika baada ya kuzinduliwa. Na nikaongea katika siku ile ya kufungua msikiti huu kwamba sitaki msikiti huu watu waje kuingiza siasa ndani ya msikiti, waongee siasa kwamba jamani, kuna fulani hapa Muislamu mwenzetu mchagueni, si nini. Hiyo ni siasa. Humu ndani tunataka tuongee mambo ya kumwabudu Mungu tu, hakuna kitu kingine cha siasa kuingiza ndani au nini. Habari ndio hiyo.
Watu wa huku Mzee Samatta wamepokeaje ujenzi wa msikiti baada ya kuwakabidhi Ijumaa iliyopita?
Kwanza walikuwa wengi sana, tumekula pilau hapa na mbuzi. Mbuzi walichinjwa hapa watatu. Tukala hapa mpaka wengine wachukua vyakula kupeleka majumbani mwao. Kwa kweli wamefurahi kweli kwamba msikiti ulio karibu na hapa uko barabarani kule tulikopita. Kwa hivyo hapa kwa sababu watu wanazidi kujenga huko, watu wanazidi kujenga huko. Kwa hivyo msikiti huu imekuwa nafuu kwao, kama wakati wa mvua vile kufuata msikiti barabarani kule imekuwa shida. Kwa hivyo wamemshukuru kweli Mbwana kwa kuamua kujenga msikiti hapa tena mkubwa, hata watu wakienda wapi na wapi nini watu watakao kuja kuswali hapa hawataujaza mpaka watu wakae nje, hapana.